Haya yakijiri, wakazi katika kaunti ya Sericho, kaunti ya Isiolo wanalalamikia kupoteza mamilioni ya pesa baada ya mifugo wao kufariki mwaka uliopita kutokana na ukame. Wakazi hao sasa wanasema hawana namna ya kujikimu kimaisha, huku wengi wakilazimika kuhamishia mifugo wao waliobaki katika kaunti jirani. Hali ni mbaya ya kiangazi pia inashuhudiwa kwenye kaunti jirani ya Wajir. Martin Mwangi na taarifa hiyo.
Baada ya kushuhudia mifugo wao wakiangamia mmoja baada ya mwingine kutokana na ukame, wakazi katika kaunti ya Isiolo sasa wamejawa na hofu chungu nzima. Wanasema kuwa ukosefu wa mvua kwa zaidi ya misimu minne sasa umefanya hali hiyo kuwa mbaya zaidi, kwani mifugo wao wamekufa na mifugo ndio tegemeo lao kubwa kwa shughuli za maishani. Sasa wanasema kuwa hawana namna ya kulipa karo ya shule zinapofunguliwa baadaye mwezi huu. Kwa mujibu wao, walitegemea kuuza mifugo hao ili kujimudu.
Watu ambaye imeishiwa na mali, wafadhili kama NRT wameanza kupelekea mifugo yao mahali zingine, wataweza kupeleka watoto wao shule? Hawezi.
Kwa sasa wamelazimika kuwahamisha mifugo waliobaki katika kaunti jirani ya Tana River ambako wanapata malisho. Hatua hiyo imefadhiliwa na serikali ya kaunti ya Isiolo na imesifiwa na viongozi ambao wanaomba serikali kuu kuwapa usaidizi zaidi, hasa eneo hilo la Sericho. Kilomita kadhaa katika kaunti ya Wajir, wafugaji pia wanakodolea macho baa la njaa, huku wengi wakilazimika kuwahamisha mifugo wao waliobaki katika kaunti jirani ambako kuna mvua. Wazee wafugaji wamelazimika kuwawacha jamaa zao nyumbani na kutembea mamia ya kilomita kutafuta maji na nyasi ya mifugo wao. Viongozi wa eneo hilo hawana mema ya kusifia serikali kuu.
This is unbelievable. We're in a country governed by law. We have a government that are supposed to take care of its people. But where is the government?
Mamia ya kilomita kutoka Wajir, kaunti hii ya Mandera, jamii za wafugaji zinaendelea kupoteza mifugo wao sawia na Wajir, Isiolo na Garissa. Mashirika yasiyo ya kiserikali yanaendelea kusambaza vyakula vya mifugo kwa maeneo yaliyoathirika mno. Zaidi ya magunia 20,000 yamesambazwa katika kaunti ndogo ya Arabia na Kutulo. Serikali ya kaunti hiyo inaendelea kuwataka Wakenya kwa ujumla kuendelea kutoa msaada kwa sehemu zilizoathirika zaidi. Martin Mwangi, NTV.